Ni mkutano wa upinzani uliopangiwa kinara wa NASA Raila Odinga na vinara wenza siku nne baada ya kuapishwa kwake uwanjani Uhuru Park. Wabunge wa NASA wakiahidi kufika na maelfu ya wafuasi wao kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Central hapa Nairobi.
Siku ya Jumanne ni sisi zote tutaenda Central Police Station. Sisi zote sisi tulienda Uhuru Park, si ndio?
Kwa hivyo Jumanne sisi sote tunaenda ku Central Police Station and the chief lawyer attorney is going to be James Orengo.
Wakitaka kutushika washike umati hii yote.
Wabunge hao wakikashifu kukamatwa kwa baadhi yao kwa madai kuwa waliandaa hafla hiyo ya kuapishwa kwa Odinga.
Tarehe 30 tuliapisha Raila kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Alafu mimi nasikia ya kwamba Matiang'i anaanza kushika wale watu ambao walienda kuangalia Raila akiapishwa. Kulingana na zile server za IEBC, Raila alishinda kura milioni 8 na Uhuru akapata milioni 7.
Siku ya tatu wakashika TJ Kajwang', mkanyamaza kwa sababu hamkukuwa TJ Kajwang'. Siku ya nne wakashika Miguna Miguna. Raundi hii hakuna kufanya nini? Hakuna kufanya nini?
Na tunataka Tuesday tutaenda wote mahali polisi wako Central Police Station. Kama wanataka watushike, watushike.
Mimi nilibebwa jana nikapelekwa mpaka Isinya. Isinya huko nashindwa napelekwa wapi? Mimi sijaua mtu, mimi ni mbunge ambaye nimechaguliwa. Nataka kuambia Matiang'i, I respect viongozi.
Kinara wa NASA Raila Odinga alitarajiwa kutoa taarifa siku moja baada ya kula kiapo. Sasa mwenyekiti wa NASA James Orengo amesema kuwa taarifa hiyo itatolewa kabla ya siku ya Jumanne.
Wiki ijayo Raila atakohoa kueleza Kenya na dunia mzima mwelekeo ambao tutachukua na mwongozo ambao tutachukua.
Kuna vitu viwili tutafanya kesho. Ya kwanza ni kushtaki polisi kwa kukosa kutii sheria.
Sisi hatuogopi kitu chochote. We are fighting for the rights of the Kenyan people.
Hii tarehe 30 baba alipoapishwa, we were very peaceful, si ndio? NASA NRM is a peaceful movement.
Vinara wa NASA ambao walitarajiwa kufika Babadogo hawakuweza kufika.